Moyo umebeba mazito, tafuta dawa ya moyo. Moyo umebeba mambo mazito sana. Mtu aweza kuonyesha tabasamu usoni, lakini akilia moyoni. Aweza kutii kwa matendo, lakini kumbe moyoni ana uasi. Yapo mambo magumu yasiyojulikana na yeyote isipokuwa muhusika na Mungu peke yake, nayo yamebebwa na moyo. Moyoni kuna mzigo mzito wa hatia na siri nzito zinazowaangamiza watu kuliko hata vile mzigo mzito wa tani nyingi unavyoweza kufanya. Watu wanapendeza na kuvutia machoni, lakini moyoni wameoza, wala hawatamaniki. Wanaweza kukuchekea usoni, ila wanakuloga moyoni. Wanaofanya mambo ya ovyo leo, wanaua watu, wananyanyasa watoto, wamegoma kuwa wema na kadhalika, ni kwa sababu ya mioyo ambayo imekuwa migumu kama jiwe. Dawa ni ngumu kumponya mgonjwa ikiwa hatapata dawa ya moyo. Mawazo yanaanzia moyoni na kisha yakisha komaa hupelekea matendo na tabia yanapokwenda kwa kujirudia rudia. Penye shida ni kwenye moyo. Hakuna msamaha kwa ulimi wala kwa tendo kama hakuna msamaha moyoni. Hakuna upendo maishani kama moyoni mtu hajaazimia. Juhudi yoyote ya kufanya matendo mema, kunena vyema na hata mwenendo mwema ina ugumu sana iwapo mtu hajaazimia kutoka moyoni. Tusihangaike sana na matokeo, hebu tuhangaike na moyo. Hapo ndipo kwenye mzizi. Misongo ya mawazo, hofu maishani, uchoyo, chuki na ubinafsi vinazidi kwa sababu ya moyo uliojaa uasi wa mwanadamu. Na hatari zaidi ni kuwa hata mwanadamu mwenyewe hajui hasa tatizo lake lilivyo kubwa. Mungu mkweli anasema mioyo yetu ni midanganyifu sana, ina ugonjwa wa kufisha, hatuwezi kuitibu. Kubaki kujitegemea kwamba tunaweza kushinda au kufanya mema kwa juhudi na mikakati yetu binafsi bila kumshirikisha Mungu ni uongo mkubwa. Kwa usalama wetu ni bora tumpe Mungu nafasi. Tofauti na hapo tunajidanganya na kujichelewesha. Kamwe chui hawezi kubadili madoadoa yake. Vivyo hivyo bila Mungu sisi hatuwezi lolote, lakini tukikaa ndani yake tunazaa sana. Ni kwa sababu hiyo Daudi anapoona hali yake mbaya ya dhambi hafanyi unafiki, hawi mnafiki kabisa, anamwambia ukweli Mungu. Daudi anaungama na kumwomba Mungu kuwa unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Hili ni ombi lenye nguvu. Iwapo kuna ugumu wowote moyoni mwako, una hatia au unatamani kushinda mahali fulani, naomba ufuatishe maneno haya ya Daudi ninapoyarudia tena. Daudi anasema, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Hii ni AwuuTV. Mungu akubariki sana.